Na kupoteza.
Kwa mke wangu, pamoja na kipindi kigumu ninachokipitia mmeo, unataka uende nyumbani uniache peke yangu?
Mume wangu, nimechoshwa na haya mambo yanayotokea hapa nyumbani.
Bahasha, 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 bahasha. Inasababisha watu wawe matapeli.
Mchungaji John. Niendelee kukupongeza kutoka kwenye moyo wangu wa dhati na kukupa hongera zako kutokana na swala zima la kuwakilisha bahasha kwa wakati. Mjori wa Bwana katika hili, niendelee kukupa pongezi zako. Nashukuru sana. Lakini nimekuita na jambo moja tu ambalo nataka unisaidie. Ofisini kwangu hapa nina barua ambayo itatakiwa umfikishie mchungaji Lilian. Ni barua yake ya kumhamisha kituo chake cha kazi. Inatakiwa aende akatumike mahali pengine. Kwa hiyo nimekuita ili nikupe hii barua kamfikishie mchungaji Lilian. Nafikiri hapo utakuwa umenielewa mchungaji.
Ndiyo baba msaidizi, nimekuelewa.
Lile ninalolipenda silo ninalolitenda, na lile nisilolipenda oh, ndilo najikuta natenda. Lile ninalolipenda silo ninalolitenda, oh, lile nisilolipenda oh, ndilo najikuta natenda. Lile ninalolipenda silo ninalolitenda, na lile nisilolipenda oh, ndilo najikuta natenda. Lile ninalolipenda silo ninalolitenda.
Naona mambo yanazidi kuwa magumu. Njenje kaacha uganga. Njenje. Njenje.
Ndilo najikuta natenda. Lile ninalolipenda silo ninalolitenda, oh, lile nisilolipenda oh,
Unasema umeokoka Njenje, umeacha uganga. Sasa nani atanisaidia? Kila ninakokwenda sipati msaada. Msaada wangu utatoka wapi? Oh. Naona kifo kimbele yangu. Kibuyu cha nafsi kinanipoteza mimi. Kibuyu cha nafsi kinaniua. Nafanya nini? Au okay. Nitarudi tena kwa Mwinyi mkuu.
Sina namna.
Ninalolitenda, oh, lile nisilolipenda, oh, ndilo najikuta natenda.
Karibu Pastor Lilian.
Asante baba.
Hongera kwa utumishi mzuri wa Mungu uliotukuka.
Asante.
Mungu akubariki sana. Kama tulivyoongea kwa njia ya simu, nina barua yako hapa ofisini kwangu ya kuhamishwa kituo cha kazi. Japokuwa imeniuma sana, sikupenda uhamishwe kile kituo. Nitamani ukae pale pale, lakini sikuwa na namna. Hii hapa.
Pastor John, mimi nitaenda.
Amen.
Nitaenda. Nitaenda kwa sababu niliapa mbele za Mungu nitafanya huduma mjini na vijijini. Kwa hiyo nitaenda. Lakini pia kuna kitu nyuma ya hii barua ambacho wewe Pastor John hujui.
Unamaanisha nini?
Tuachane nayo.
Pastor Lilian,
Abe baba.
karibu sana.
Asante, nashukuru mtumishi wa Mungu.
Nimefurahishwa sana na ujio wako.
Mimi pia nimefurahi kukukuta na unaendelea vizuri. Hilo tu pia nambariki Bwana Yesu.
Amen.
Kwanza niseme pole na yote.
Amen.
Kwa kweli japo namshukuru Mungu kwa sababu ameendelea kukutia nguvu.
Amen.
Nimekuja nikupe taarifa, nikaona si njema sana nikaondoka bila kukuaga. Nimehamishwa kituo, inatakiwa niende kijijini.
Pastor Lilian, haya ni ya kweli? Hii imekuwaje? Mbona hujakaa sana pale usharikani?
Ni kweli. Hii nadhani sababu itakuwa ni hii inayoifikiria kwenye akili yangu. Baba msaidizi alinihitaji kimapenzi, na nilipomkataa nikawa napokea barua ya uhamisho. Nikahisi pengine labda kwa sababu nilimkataa ndio nikapewa hiyo barua ya uhamisho.
Jesus. Pole sana Lilian kwa ulichokipitia. Kila pito ambalo mtumishi wa Mungu anapitia lina thawabu mbele yake. Na thawabu yako wewe imekaa pale tu ulipokataa. Wewe una mapito yako uliyopitia, lakini naweza kusema kwamba usife moyo, manake ni madogo sana.
Yes.
Usife moyo. Katumike popote. Lakini ipo siku Mungu atakuja kufichua maovu yote yaliyofichika.
Yes, hilo ninaamini.
Nimekaa hapa Pastor Lilian, nina maumivu mengi.
I know.
Leo hii mama mchungaji hayupo hapa. Ameondoka.
What?
Hayupo. Kaona mapito ninayopitia sasa ni mengi, yamemzidi nguvu. Nimeletewa mimba au mimba ya mchungaji Keni. Vitu ambavyo sijawahi kuvifanya. Leo hii niko peke yangu ndani, peke yangu. Na nimeipokea hiyo hali. Sasa hivi nimekubali yote. Pastor Lilian, Biblia inatuambia hivi katika Mathayo 5 nafikiri mstari wa 11 hapa. Inasema hivi: heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya Kwa uongo. Kumbuka hapo kwa uongo, kwa ajili yangu.
Kwa uongo.
Na hapa tusemi kwa ajili ya mtu mwingine, kwa ajili ya Mungu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni.
Mbinguni.
Kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Sasa amini kwamba tunachokipitia mimi nakifananisha na dhahabu ikipita kwenye moto. Tutakapopita kwenye huu moto tunaopita, tutakuwa dhahabu halisi na yenye thamani.
Amen.
Kwa hiyo pia tunaambiwa ni heri mwisho mwema kuliko mwanzo. Yaani unaweza ukawa na mwanzo mzuri lakini ukamaliza vibaya. Na niseme kitu kimoja, yule bado ni mtumishi wa Mungu. Unajua tupo gereji, na gereji vinavyoenda ni vyombo vibovu. Usije ukaitoa isiri kwa watu kwamba amenitaka amefanya nini. Mwache, atapambana na Mungu wake. Umeniambia mimi inatosha. Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
Tenda na kwangu, tenda na kwangu, tenda na kwangu Baba, tenda na kwangu, tenda na kwangu, tenda na kwangu Baba.
Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina baba.
Naona umewahi sana mchungaji Margaret.
Sana. Yaani leo nimewahi kwa sababu ya kikao hicho cha mkubwa.
Ndio.
Nataka nikajue ni nini kimejiri huko, ni nini anataka kutuambia.
Lakini mimi nahisi kama hilo swala la bahasha lazima itazungumzwa.
Sina uhakika sana kuhusu hilo, lakini twende tutasikia huko. Kwa sababu yeye ndo mkubwa wetu na yeye ndo mwenye mamlaka. Kwa hiyo sisi twende tukamsikilize.
Lakini kumbuka na sisi ni wanadamu ambao tunatakiwa tutambue ukuu wa Mungu, sio tutambue ukuu wa mtu. Mimi nahisi huko lazima kuhusu bahasha lazima kitazungumzwa.
Tusijadili sana, tutaenda kuyapata huko huko ndani.
Hapana, mimi hilo jambo lazima nikaliongelea bahasha, lazima. Leo nimechoka.
Mchungaji, tukayapate ndani kwenye kikao.
Yaani naongea hivyo mtumishi, yani lipo huku kwa sababu nimechoka na kuhusu bahasha. Kila siku bahasha, kila siku bahasha. Nimechoka. Kila Jumapili bahasha, kila Jumapili bahasha. Yaani jamani, tunamtafuta Mungu, tunatafuta bahasha.
Tukamsikilize. Inawezekana hilo pia ndilo alilotuitia.
Sawa, lakini mimi naenda kulisema hilo. Maana tumechoka kusikia mambo ya bahasha.
Haya mchungaji.
Bwana Yesu apewe sifa, watumishi wa Bwana.
Amen.
Nimebarikiwa sana kuwaona. Biblia inasema katika Zaburi ya 133, tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja.
Amen.
Nimefurahi sana kwa kweli. Kikao hiki sio changu mimi leo, ni kikao ambacho baba msaidizi wa askofu anahitaji kuongea na sisi. Naomba utulivu tuweze kumsikiliza.
Amen.
Baba msaidizi wa askofu, karibu sana.
Wajoli wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Kwanza kabisa nianze kukushukuru wewe mkuu wa jimbo kwa namna ambavyo umenikaribisha kwenye jimbo lako. Bwana akubariki sana. Lakini nikupe hongera na pole kwa utumishi wa Bwana katika jimbo lako. Tunakubali kazi yako, tumeona namna unavyofanya huduma iliyotukuka. Barikiwe sana.
Amen.
Lakini pia nije kwenu wachungaji. Ninashukuru sana kwa kuitikia kikao hiki ambacho kimsingi ni kikao cha kuleta kwenu taarifa. Kwa haraka haraka wachungaji wangu, nisiwapotezee muda. Taarifa ya kwanza ni kuhusu baba yetu askofu. Kama nilivyosema, hakuna mtu ambaye ajui kwamba baba yetu askofu sasa anaugua kwa muda mrefu. Asanteni sana kwa maombi yenu. Kwa taarifa fupi ni kwamba baba yetu anaendelea vizuri sasa. Kwa hiyo niwape hongera kwa michango yenu, na kwa huduma yenu kiujumla. Asante sana. Lakini taarifa yangu ya pili ni mwenendo mzima kuhusiana na swala la bahasha. Niendelee kuwashukuru kwa ambao wameendelea kulikamilisha hili zoezi la bahasha kwa uaminifu kabisa. Ninasema kabisa kwa nia yangu ya dhati kabisa, kwa moyo wangu wa dhati kabisa, niwashukuru sana kuhusiana na swala la bahasha. Japo changamoto zipo, lakini mimi kama msaidizi wa Baba Askofu nitaendelea kulisimamia vizuri swala la bahasha ambapo naona kidogo linalegalega haliendi vizuri. Hiyo ni taarifa yangu ya pili. Taarifa ya tatu ni taarifa ya kumuhusu Pastor Ken na Mchungaji Lilian. Nianze na taarifa kumhusu Pastor Ken. Kuanzia sasa Pastor Ken hatutakuwa naye kwenye kanisa letu. Pastor Ken amefutwa kazi. Pamoja na mambo mengi ambayo amepelekea Pastor Ken afutwe kazi, hasa likiwemo swala la utovu wa nidhamu kwa viongozi wake. Kwa hiyo, hiyo ndio sababu kubwa amerudisha skola, na sasa ninaleta kwenu taarifa kwamba hatumtambui kama mchungaji kwenye kanisa letu. Taarifa ya tatu ni kumhusu Mchungaji Lilian. Mchungaji Lilian yuko pale. Nikushukuru sana Mchungaji Lilian kwa namna ambavyo umeweza kutuongozea ule usharika. Ulianza, Wakristo walikuwa wachache sana, lakini tunashukuru Mungu aliyekupa neema na kipawa, uliweza kutangaza neno la Mungu mahali pale. Sasa saizi tunazungumzia habari ya Wakristo 300 na tunathamini hilo, lakini kwa kipawa chako kile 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 kile, Mchungaji Lilian, tumeona kikatufae mahali pengine. Atakwenda mahali pengine ambapo barua nayo anajua, akaianzishe tena pale huduma ya Mungu. Mungu akutie nguvu sana na nakutakia sana utumishi mwema unakwenda. Asanteni wachungaji wangu. Na hizo kifupi ilikuwa ndio taarifa ambazo nimezileta kwenu. Kwa ninaomba mzipokee mtakaporudi kwenye majimbo yenu, kwenye sharika zenu, mkawaambia Wakristo, lakini pamoja na wachungaji wengine walipaswa wajue kuhusiana na mambo haya matatu ambayo nimeyaleta kwenu. Asante. Kimsingi nategemea kwamba baba mkuu wa jimbo kwamba hakutakuwa okay, sawa. Karibu pale mchungaji JJ.
Baba msaidizi, tunashukuru umeongea mengi sana, tumeyasikiliza, lakini kuna kitu ambacho kama hakijakaa sawa, na hasa kupitia askofu. Sisi sote tunajua kabisa kwamba baba askofu anaumwa, na kama baba askofu anaumwa, kuna fungu ambalo linatoka kwa ajili ya kumuuguza baba askofu. Lakini bado nashangaa kuna kitu ambacho kinaendelea cha bahasha. Bahasha inatuchanganya kidogo, hatujui hizi pesa za kwenye bahasha zinaenda wapi.
Bahasha, bahasha,